Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tuendelea na sehemu ya 15 ya mkasa wetu wa Chumba cha Siri ambao umeandikwa na mwanadada Atuganile Mwakalele. Kwa mawasiliano yake unaweza kumpata kwa nambari za simu 0714 44 34 33. Na mkasa huu unatoka kwa njia ya sauti nami Leilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club, ambao unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 07 43 217 523. Karibu tuendelee na sehemu hii ya 15. Sehemu ya 14 tulikuwa tumeishia pale ambapo Sebi aliitwa na Mr. Reddy aende sebleni kumuona mgeni wake. Anafika sebleni anakutana na Jay. Unadhani nini kitaendelea? Basi naomba nipe sikio lako ndani ya hizi dakika chache sana ili upate kuburudika na kuelimika kwa pamoja. Karibu tusonge sambamba. Basi baada ya kwenda sebleni nilishangaa pale kumwona mpenzi wangu Jay. Tena alionyesha tabasamu zito sana baada ya kuniona. Kisha Jay aliinuka, nadhani atakuja kunikumbatia, ila Mr. Reddy alimrudisha kwenye kiti. Kisha akamuuliza, unataka kufanya nini? Jay alionekana kushangaa na kusema, nitaka kumkumbatia, huyu ni mpenzi wangu. Mpenzi wako? Baada ya kuona anaishi kwenye nyumba nzuri, baada ya kukuambia kuwa anamiliki kampuni kubwa, mpenzi wako eh? Sababu unajua ana hela nyingi. Sebi, huu mjinga wako nimekutana naye baa akiwa anakunywa bia mbili tatu. Nilikaa na kuongea naye habari zako, nikamwambia kuwa wewe una pesa nyingi sana na unamiliki kampuni. Kisha akasema nimlete nyumbani kwako. Ndio huyo hapo nimemleta. Haya, mwambie unachotaka kumwambia. Baada ya Mr. Reddy kuzungumza hayo, mimi nilikuwa kimya, maana hata sikujua cha kuongea. Basi Mr. Reddy akamwangalia Jay kisha akamwambia, oh, wow. Kwa kifupi ni kuwa Sebi ni mke wangu mimi. Nimefunga naye ndoa na tumebahatika kupata mtoto mmoja. Mke wangu alitamani sana kulipa kisasi kwako, ndio maana nimefanya juu chini kukuleta wewe hapa. Mke wangu, ungependa tumtendee kitu gani huyu? Mr. Reddy aliniangalia kisha akaniuliza hivyo. Ni kweli huwa nina hasira sana na Jay, ila kwa mshtukizo huo hata sikujua. Nilijikuta tu nimeropoka. Mpeleke kwenye chumba cha siri. Mr. Reddy alicheka sana na kumuinua Jay pale alipokaa, ambaye mwanzoni alikuwa kama anakataa kufuatana na Mr. Reddy, ila baadaye nilishangaa akimfuata mwenyewe na kuingia naye kwenye kile chumba cha siri. Mimi nilibaki na shangaa tu pale, maana hata sikujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, wala sikufahamu kwamba Mr. Reddy ataenda kumfanya nini kwenye kile chumba cha siri. Baada ya kama dakika 5 hivi, Mr. Reddy alitoka peke yake na hakuja pale sebuleni, ila alielekea chumbani kwake. Nikajiuliza, kwani kitu gani kimetokea? Nikajaribu kwenda kuchungulia kile chumba, ila hakikuwa na sehemu yoyote ya kuona chochote kile. Basi moja kwa moja nikaenda chumbani kwa Mr. Reddy, ambapo nilimkuta amekaa tu kitandani. Aliponiona alitabasamu sana, kisha alinidaka na kutaka kulala na mimi. Kiukweli kwa sasa sikuwa nikitumia nguvu kama za mwanzoni, kwa hiyo ilikuwa naacha tu alale na mimi anavyotaka.
Na kile kitendo cha leo kilifanya nipate na usingizi mzito sana. Unajua nililala mno. Nilikuja kushtuka usiku kabisa nikiwa chumbani kwangu huku yule mtoto amelala pembeni yangu. Nikiwa nimejishika shavu tu kwa mawazo, yule mtoto aliamka na kuniuliza, "Mama, uende kupika? Si unajua yule dada hayupo tena. Leo huli? Usipokula mimi nitanyonya nini?" Kwa kweli nilikuwa naishi na mtoto wa ajabu sana. Hadi nilikuwa naogopa, ila nitafanyaje? Kwa muonekano anaonekana kama mtoto wa kawaida, ila ukuaji wake ni tofauti na watoto wa kawaida. Nikainuka pale nilipokuwa na kwenda jikoni. Ni kweli nilikuwa nahisi njaa sana. Yaani kwa muda huu nilikuwa nahisi njaa sana. Basi nilipika chakula pale, kisha niliandaa mezani, ambapo nilipoandaa tu Misaidi alikuja na kukaa kuanza kula huku akisema, kwa hakika nimeoa mke. Najivunia kwa sasa. Sikuwahi kufikiria kama naweza kupata mke jasiri kama wewe. Wewe ni mke wa tofauti sana. Nilikaa kimya tu, kisha akaniambia, kesho kutwa tutampa mtoto wetu jina, maana hana jina mpaka sasa. Unapendekeza aitwe nani? Mi sijui. Oh, umejibu vyema sana. Mwanamke hataki kutoa jina la mtoto. Hiyo ni kazi ya baba. Wewe ni mke mwema, tena shujaa. Sikia sasa. Je, hutaki kulipa kisasi kwa yule rafiki yako Viki? Nataka kulipa kisasi kwake, ila pia sijui je umemfanya nini? Wewe, si umesema kuwa nimpeleke kwenye chumba cha siri wewe? Na mimi ndio nilichofanya kwa kuonyesha mapenzi yangu kwa mke wangu. Umeenda kumfanya nini? Unataka nawe upate uwezo wa kuingia kwenye chumba cha siri? Ndio, natamani. Natamani kujua chumba cha siri kina nini ndani yake. Sababu wewe ni jasiri, najua utaweza kufanya ambacho unatakiwa kufanya ili kuingia kwenye chumba cha siri. Usijali. Baada ya kuzungumza hayo maneno, alimaliza kula na kwenda chumbani kwake. Na mimi nilimaliza kula pale na kurudi chumbani kwangu. Nililala, ila nilipolala muda huu nilijua na ndoto. Katika ndoto hii alikuwepo yule yule mwanamke ambaye nilimuona akifunga ndoa na Mr. Red. Kisha akaonekana kunipiga makofi, alafu akiniambia, "Hongera sana, umempatia uzao Mr. Red. Ingawa huu uzao uliompatia Mr. Red, wote wawili wewe na huyo mume wangu hamumuelewi. Ni kweli Mr. Red anajua vitu vingi sana, ila kuna mambo mengi kuhusu mtoto haelewi. Kama huamini, mwambie siku moja alale na mtoto. Mwambie alale naye, maana ni mtoto wake, uone kama atakubali. Unaweza kuona kama anakufuatilia hivi, ila wewe ni mwanamke wa pekee sana uliyeweza kufuatwa na mimi. Na kukumbusha tena, mimi ni mke halali wa Mr. Red. Sijafa wala sijawahi kufa. Nipo hai kabisa. Baada ya kuota ndoto ile, nilishtuka. Nikamwangalia huyu mtoto pembeni yangu ambaye alikaa na kuniuliza, "Ma, mwatani? Wewe mwanamke wa baba? Mimi najua kila kitu chako. Najua mawazo yako hadi ndoto zako. Nakujua sana wewe mamangu." Nilikaa kimya tu. Kwa kweli imenihitaji moyo wa ujasiri sana kuendelea kuishi na kumvumilia huyu mtoto. Mapema kabisa leo nilienda kuosha vyombo. Sikujua habari za mbwa. Mapema kabisa leo nilienda kuosha vyombo. Sikujua habari za mbwa tena wanapewa chakula na nani. Kwa sababu kipindi kile Sara ndo alikuwa anawapa.
Sasa mimi sikujua na hapa tena nani. Wakati namalizia kuosha vyombo, nilisikia nikiitwa. Nikatoka mule jikoni, nilisogea hadi sebleni. Nilimkuta Mr. Edi akiwa amesimama na Viki. Yaani Viki alitetemeka sana kuniona. Kiukweli huyu Viki nilijikuta nikiwa na hasira naye sana. Yaani zaidi hata ya Jay. Maana Jay sikumfanyia hivi, kwani nilimsogelea na kumpiga vibao viwili vya nguvu. Hapo Mr. Edi akacheka kisha akasema, vizuri sana mke wangu, ngoja na mimi nimuongeze. Nilijua namuongeza vibao, ila haikuwa hivyo. Mr. Edi alitoa bastola na kumpiga Viki. Alimpiga risasi mbili za kichwa na kufanya Viki anguke pale pale na kufa mbele ya macho yangu. Nilijua na huruma sana na kumfuata Viki pale chini huku natetemeka, ila Mr. Edi akanionya, usimshike wewe, usimshike. Ila mimi nilimshika. Kiukweli sikuamini kama kile ambacho kingetokea kwa wakati ule kingetokea. Mr. Edi alinivuta na kunitupia pembeni. Kisha alivuta mwili wa Viki na kuingiza kwenye kile chumba alichokuwa anakaa Sara. Nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Mr. Edi akaniambia kwa ukali, nenda ndani ukalale. Siwezi. Hivi unanijua vizuri? Nenda ndani ukalale. Nikaona Mr. Edi amekunja sana sura. Ikabidi nikimbilie chumbani kwangu, na hapo nilikaa na mawazo sana. Mara usingizi ukanichukua. Wakati nimelala, ikanijia ndoto ya yule mwanamke wa Mr. Edi. Alikuja tena na kuniambia, naona ujasiri unazidi kuongezeka kwako. Ulishuhudia Ali, umemshuhudia Sara, na sasa umemshuhudia rafiki yako Viki. Je, nani anafuatia? Mpenzi msikilizaji, naam, mpenzi msikilizaji, mambo ni moto. Mambo ni moto kabisa. Sedi haachi kupunguza kiherehere na bado anaendelea kushuhudia matukio mengi ya kikatili. Nini mwisho wake? Basi ili kuendelea kuungana nami kwenye mkasa huu na mikasa mbalimbali na visa pamoja na riwaya na simulizi za kusisimua, tuungane pamoja katika channel yetu pendwa Simulizi Club, kiringe cha burudani. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Alika marafiki zako kadri uwezavyo, na kama utahitaji kuwa mwanafamilia wa Simulizi Club kupitia WhatsApp group, basi unaweza kuwasiliana nami Leila Timboya kwa nambari za simu 0688 05 03 31. Naam, tuendelee. Yule mwanamke baada ya kuzungumza kuniuliza kwamba ni nani atafuatia, akaniambia, akacheka kisha akaniambia, bahati nzuri anifuatia sio wewe, namjua Mr. Edi. Hawezi akamuondoa mwanamke mwenye akili kama wewe. Yaani hawezi kabisa. Atakuwa anaendeshana tu na wewe sababu ameshakusoma tayari. Ila nani atafuatia? Wakati akiendelea kuongea kwenye ndoto, nilisikia nikisukumwa sukumwa kama naamshwa. Kisha nikasikia sauti, mama, nataka kunyonya. Nikashtuka sana na kumuona mtoto huyu amekaa pembeni yangu. Hata kabla sijakaa sawa, tayari alishaanza kunyonya. Tena huyu mtoto alikuwa ananyonya jamani. Ni kweli sikuwahi kuzaa kabla, sikuwahi kunyonyesha, ila niliweza kugundua kuwa huyu mtoto ananyonya. Nilijua mtoto hayuko kawaida kabisa, ila sikuwa na cha kufanya, ndio maana nilienda naye tu hivi. Kama kawaida, usiku mtoto alinitaka niende kupika. Kwa hiyo niliinuka na kwenda kupika. Na nilipoandaa tu Mr. Edi alikuja kula. Wakati anakula aliniuliza, unataka kulipiza kisasi kwa mtu gani mwingine? Nikakaa kimya. Akaniuliza tena, wewe huna hasira na watu? Ni wakina nani walioharibu maisha yako?
Nilitulia kidogo na kusema, walioharibu maisha yangu ni wengi sana. Isingekuwa wao, basi nisingefika kwenye mikono yako. Mikono yangu ina nini? Kwani mikono yangu inafanya kitu gani? Uwe ni muuaji Mr. Red. Uwe nimekuua? Hapana, ila wewe ni muuaji. Mimi sio muuaji. Bado hujauona uuaji wangu. Hivi nani alikuwa anakuambia mimi ni muuaji ama nina chumba cha siri? Ni rafiki yangu Somoe. Nadhani anakujua vizuri sana wewe. Sawa. Kisha alimaliza kula pale. Ila kabla hajaondoka kwenda chumbani kwake, nikamwambia, leo naomba ulale na mtoto. Ni muhimu mtoto kulala na baba yake. Akaniambia sawa, ila mpaka kesho ambapo tayari atakuwa na jina. Siwezi kulala na mtoto ambaye ana jina. Kisha akaondoka zake. Hapo niliguna tu. Kisha nilisikia mbwa akilia sana usiku ule. Na hapo nikaenda dirishani kuwachungulia. Walikuwa ni mbwa wengi sana hadi wanaogopesha. Basi nikarudi chumbani kwangu. Ila leo sikulala kabisa, maana nilikuwa nangoja pakuche ili nione jina gani Mr. Red atampatia mtoto wangu. Nilikaa macho tu huku nikimtazama huyu mtoto ambaye alikuwa amelala. Hadi panakucha mimi nilikuwa sijalala. Kwenye mida saa 12 hivi asubuhi, Mr. Red alinifuata kisha akaniambia, mchukue mtoto nenda naye chumbani kwangu, naenda kumpatia jina. Basi mimi nikaitikia pale sawa. Nikamchukua yule mtoto na kuongozana na Mr. Red hadi kwenye chumba chake, ambapo alimlaza kitandani na kuniambia kuwa nizunguke kile kitanda mara tatu. Ila nilibisha, kwani sikuelewa kuwa nizunguke ili iweje. Akaniambia tena, zunguka kitanda mara tatu. Nikamwambia, mbona unaniletea mambo ya kishirikina wewe? Nitazungukaje kitanda mara tatu? Akaniuliza, hivi Sebi, wewe huwaga una akili timamu? Unajua Sebi huwaga una akili wewe? Yaani una akili hata za kuazima. Sijui kama unazo jamani. Ah! Nakwambia uzunguke kitanda nimpe mtoto jina hutaki. Jambo jepesi hivyo unakataa. Tuanze kuvutana vutana tena. Sikia, mimi sikulazimishi. Nampa mtoto jina. Ila kitakachotokea utajijua mwenyewe. Basi mimi sikuendelea kubisha tena. Nikaamua kuzunguka kile kitanda mara tatu. Nilikuwa nafanya vile huku Mr. Red akicheka, na baada hapo akasema, mimi naitwa Mr. Red. Basi mwanangu ataitwa Baby Black. Yani Baby Black. Kisha akacheka na kuniambia, angalia tumbo lako. Macho yangu akashuka kwenye tumbo langu. Nilikuwa na tumbo kubwa kama la mwanamke mjamzito. Mpenzi msikilizaji bwana, mambo yanazidi kunoga kwenye mkasa huu wa kwake mwana dada Tuganile Mwakalile bwana. Unataka kujua ni kipi kiliendelea kwa Sebi? Ana mimba nyingine bwana, na imekuwa kwa haraka mno kuliko hata ya mara ya kwanza. Safari hii anazaa kiumbe cha design gani? Ni mimba au ni uvimbe? Mambo yanazidi kuwa matamu bwana. Ulikuwa nami Leilat Mboya. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Alika marafiki zako kadri uwezavyo kuwa mwanafamilia wa Simulizi Club. Mimi naamini utakuja kupata vingi sana, maana tunatumia fasihi simulizi ili kukuburudisha wewe na kukuelimisha pia. Naelimika mimi, wewe pamoja na yule. Karibu sana katika kiringe cha burudani Simulizi Club. Asante.